Mlango huu wazungumza kupendekezwa kufunga siku sita za Shawwal. عن أبي أيوب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر، رواه مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayefunga mwezi wa Ramadhani, bimaana amekamilisha kufunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuata kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal. Zaweza kuwa siku sita kwa mfululizo mbalimbali, amefunga siku 10 za mwanzo tatu, siku 10 za pili akafunga moja, siku nyingine akasema mbili. Almuhim afunge siku ngapi? Sita katika mwezi wa Shawwal. Kana kasiyami dahr, ajiri yake ni kama aliyefunga mwaka mzima. Kwa nini? Sababu Ramadhani ni mwezi, wa man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kwa hivyo ikiwa ni mwezi ukipiga mara 10 ni miezi ngapi? Miezi 10. Na zile siku sita kila siku moja walipa mara ngapi? Mara 10. Ya miezi mingapi hiyo? Miwili. Ukiongezea juu ya 10 ya ngapi? 12. Kwa hivyo ni kana kwamba umefunga mwaka mzima ajiri yake. Fihi istihbabu sawmi sittati ayamin min Shawwal sawa'an kanat mutawaliyatan au mutafarriqa. Katika fawaid za hadithi, fihi istihbabu sawmi sittati ayamin min Shawwal, kuna kupendekezwa kufunga siku sita za Shawwal, sawa'an kanat mutawaliya au mutafarriqa, iwe sawa sawa zile siku ni za kufuatana. Kuna watu wanao uwezo huo alhamdulillah, akimaliza ile siku ya Eid, siku ya pili yake aanza kufunga, azifunga zile siku sita. Kama wazee zamani walikuwa wapenda sana kufanya hivyo, siku sita wamaliza, basi alhamdulillah amfunga siku sita. Au mutafarriqa, au akazifunga mbalimbali pia la bas, akaamua kila Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi mpaka amalize, la basa bidhalika, piweza kufanya hivyo. Kadhalika fihi sa'atu rahmati rabbil alamin, hii faida ni kama ile tuliyotaja, haithu rattaba thawab aljazil ala alamal alyasir. Hii faida utakopia ile tu ile ya mwanzo tuliyotaja pale, ni hiyo tu. Allah ameweka thawabu kubwa katika amal nyepesi sahali, mtu akapata ajira kubwa. Hivyo hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hadithi ya Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardha.